Nikiwa na umri wa miaka 27, nilikuwa nahitaji niweze kuwasaidia wazazi wangu ambao umasikini uliwafanya washindwe kunipa elimu bora. Nilikuwa ninayo miaka 27, lakini hata uwezo wa kumnunulia mama yangu kanga sikuwa nao, sembuse kumnunulia baba yangu suti ama baiskeli. Jambo hili liliniumiza sana kichwa. Kama ni kilimo nilifanya kwa bidii sana, lakini kilichopatikana kilikuwa ni chakula tu na wala si utajiri kama nilivyokuwa natarajia. Nilijikuta nakata tamaa na zile jitihada zangu katika kilimo zikapungua. Imani yangu kuwa Mungu anatuona maskini nayo ikatoweka. Acheni wazazi waitwe wazazi jama. Unaweza kuficha siri, kujifanya haujakata tamaa, lakini wao upesi tu wanajua kuwa mtoto wao amebadilika. Siku moja baba aliniita chumbani kwake. Alikuwa yu pamoja na mama. Mshumaa ulikuwa unawaka katika hali ya uhafifu, lakini walau kidogo uliweza kuniwezesha kukiona kigoda na kuketi. Baba alikaa kitako, kisha akanitazama na kunieleza kuwa usiku ule ameniita yeye na mama, kuna jambo anahitaji kunieleza. Mwanangu Brian, macho yetu sisi wazazi wako yameona kitu machoni kwako. Umekata tamaa mwanetu, umekata tamaa ya maisha. Ni haki yako mwanetu kuyatazama maisha kwa jicho lako. U mtu mzima sana Brian, lakini si haki yetu wazazi wako kukutazama ukiangalia maisha ambayo sisi tuliyaona kabla yako. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, na kama mama yako akiwa na la kukueleza atakueleza, na baada ya hapo ujifikirie upya. Brian, kabla ya kukata tamaa, fikiria juu ya utukufu wa Mungu aliyekupa wewe mikono, miguu na macho, vyote vikiwa imara. Mwenyezi Mungu hakukupa hayo macho ili uyatazame maisha kama magumu.